Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Ebana, mambo vipi? Jina langu ni Shafida Honest kutokea Shafii TV Online. Ebana, leo tuko na CEO wa Nachingwea Women Gala. Tuko naye Greenview. Tutaongea naye mambo kadhaa kuhusiana na mwendelezo wa Nachingwea Women Gala. Habari yako madam?
Salama kabisa, habari ya mchana.
Salama, shikamoo.
Marahaba, habari za kazi?
Ebana, kazi salama. Sasa madam, nilikuwa na mambo kadhaa kuhusiana na Nachingwea Women Gala. Swala la kwanza, msimu uliopita niliwahi kuuliza kuhusiana na category kwa wanaume. So umefanya sana kwenye engo ya wanawake. Tulikuwa tunatamani hata na wanaume waweze kuwa kwenye category za hii project. Uangalie namna ya kuita ili na wao pia waweze kuwa ni kuwa washiriki. Vipi kuhusiana na hili swala?
Swala la kuwashirikisha wanaume kwa maana ya kuwa na wao wawe wanapata tuzo, hili bado hatujalifanyia kazi. Hatujalifanyia kazi si kwa maana wanaume hawapo ambao wanafanya vizuri, la hasha. Wanaume wapo ambao wanafanya vizuri, tena vizuri sana. Lakini bado tuna mlima mrefu na safari ndefu ya kumuinua mwanamke. Tunaamini wanaume wengi tayari wamejipata, misemo ya sasa hivi. Wanaume wengi wamejipata tofauti na wanawake. Wanawake wako mbioni ili angalau wafikie ile 50% ambayo hata serikali inaipigania. Kwa hiyo niwahakikishie tu siku za usoni, si siku nyingi sana, basi wanaume nao tutakuwa nao pamoja ili nao tuweze kupata changamoto mbalimbali zinazotokea huku, pia tuwabaini pia wanaofanya vizuri. Japo wanaume hata kwa macho unaweza tu kumuona aisee, yule pale anafanya vizuri, yule pale anafanya vizuri. Lakini wanawake wengi sana, kwanza kumbuka silika ya mwanamke amejificha, hapendi kufanya vitu vyake vinavyoonekana. Ni wanawake wachache sana wenye uthubutu wakatoka mbele na wakaamua kufanya jambo. Kwa hiyo bado tunaendelea kuwasukuma sukuma hawa wanawake, at least mwisho wa siku tuwapate wanawake waliosimama imara, wanawake wanaoweza kufanya kazi ya aina yoyote. Ukimpeleka kwenye madini aweze kufanya, ukimpeleka kuendesha excavator aweze kuendesha, akitaka kuendesha basi aendeshe, akitaka kurusha ndege aweze kurusha ndege. Tunamjengea mwanamke kwanza uthubutu, ili akishaweza mwisho wa siku sasa tutasema hamna shida, hebu sasa tuanze kuendelea na wanaume ambao tayari wao wenzetu wametupita kwa kiasi fulani.
Okay, asante kwa ufafanuzi, lakini nilikuwa na swali lingine. Tuliona kwenye misimu kadhaa Nachingwea Women Gala mnawapa tuzo za heshima baadhi ya wakina mama ambao wana deserve kupewa hizo tuzo. Nyie kama Nachingwea Women Gala mnachukua vigezo gani hadi mnaweza kutoa tuzo za heshima?
Tuzo za heshima zinatolewa kweli kama unavyosema kwa vigezo. Mfano, tumewahi kutoa tuzo kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan anafanya mambo makubwa sana kiasi kwamba Mama Samia yeye ni kioo cha jamii, hasa kwa wanawake na hata asiye mwanamke. Mambo anayofanya Mama Samia hata wanaume hawakuweza kuyafanya, ama wapo hawawezi kufanya kama anavyofanya Mama Samia. Kwa hiyo Mama Samia unapompa tuzo, kwanza rais, lakini rais huyu ni mwanamke, lakini pia ameweza kufanya kazi kwa vile inavyotakiwa. Tumetoa pia tuzo mfano kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa wa Lindi ni mwanamke, naye anapambana kweli kweli. Mheshimiwa Zainab Telack anafanya kazi nzito, kazi nzuri na kazi ambazo zinaonekana kiasi kwamba unafikiria kabisa hapana, kwa wanawake ambao hao wanafanya vizuri, kwa nini wasipewe tuzo? Nakumbuka pia tuliwahi kutoa tuzo kwa mwenyekiti wa wanawake wa mambo ya madini Kurunje Company, na yeye ni miongoni mwa wanawake ambao wanafanya vizuri, ambaye sasa hivi pia ni mwenyekiti wa UWT mkoa wa Lindi. Kwa hiyo unakuta zile tuzo ambazo tunawapa wanawake, tuzo za heshima, ama zisiwe za wanawake, lakini zikiwa tuzo za heshima, vigezo sana sana tunaangalia yale mambo makubwa ambayo wameyafanya kwenye taifa letu.
Okay. Sawa, pia asante kwa ufafanuzi, lakini kulikuwa na swali la mwisho.
Ndio.
Ukipata umezungumzia pia Daktari Samia Hassan Suluhu, ukipata fursa ya kukutana naye na akakuuliza labda nini akifanye ili uweze kuboresha hizi project za Nachingwea Women Gala, utamwambia nini?
Leo nikipata nafasi ya kuonana na Mama Samia Suluhu Hassan, kwanza kabisa nitampongeza kwa kazi nzito anayoifanya.
Ya kuendeleza mapambano ya mwanamke, lakini pia kuliongoza taifa. Kuliongoza taifa si kazi ndogo. Fikiria tu wewe baba nyumbani una mke, watoto na familia ndogo, inakutoa jasho. Sembuse mama ambaye ana Tanzania nzima, kila mtu ayajue matatizo yake na aweze kumsaidia. Mimi kwanza nikimuona nitampongeza kwa kazi nzuri na kubwa ambayo anayoifanya, lakini pia nitamuomba aendelee kutushikilia na kutusaidia sisi wanawake ambao tumeanzisha hizi taasisi zetu ndogo zisizo za kiserikali, ambao tunamsaidia kwenye vitu vidogo vidogo, ili na sisi kesho tusimame tuwe katika nafasi nzuri.
Okay. Bana, tulikuwa na CEO Madam Lawama Mtonya, CEO wa Nachingwea Women Gala. Tumeongea naye mambo mengi kuhusiana na maboresho kadhaa wa kadha kwenye project ya Nachingwea Women Gala. Tutaendelea kupiga naye story zaidi na atatujuza pia mengi kuhusiana na mwendelezo wa Nachingwea Women Gala. Bana, behind the camera tuko na Ochunecha, a smart boy. Till next time, bye bye. Asante sana kwa muda wako madam.
Asante sana.